Injinia pia kama anataka maji anaenda kwa mtu anauza maji. Sasa hizi vitu tunarotate tu hivi, tunarotate, tunarudi tunapata sisi wote ni Wakenya. Bwana, sababu gani unachinja mwenzako?
Tunahitajika.
Sasa tukimalizia Mr. Songa Songa
Na nikimalizia, unaona kuna wengine tuliua hapa Kenya kutoka kitambo, wale waliua. Kuna wengine mtu kama nani? Tom Mboya, mtu angepeleka Kenya mbele. Matiba angepeleka Kenya mbele. Unasikia hapo?
Kweli.
Odhiambo Mbai angepeleka Kenya, Jacob Juma.
Kabisa.
Eh?
Jacob Juma bwana.
Unasikia hapo? Wangepeleka Kenya mbele. Na unataka kuua tu wale wote wamesoma, ubaki na mafala.
Kabisa. Majenzi wote waende.
Ulimesikia hapo? Sasa mimi sijasoma daktari. Mimi naendesha nini forklift?
Unataka daktari.
Ukiwa daktari na nigonjeke, mimi nitaenda wapi? Unataka kuua tu watu wote wamesoma, mafala ni wabaki mafala. Mafala mtu ajua hata kuandika jina yake. Unaenda anataka kupea painkiller, atakupea nini? Dawa sumu.
Panadol.
Kuna hasira.
So tukimalizia una pia kuambia IG Koome. Aliresign jana.
Koome mambo ya hii finance, hii kukopa pesa. Polisi endeni uchukue pesa yenu kwa Koome. Hii polisi yako yende polisi yako ilikuwa yake. Polisi ndio uchukue pesa kwa Koome, na kama hujalipa loan usilipe. Usilipe polisi, usilipe. Koome ni mjinga. Amesoma wapi? Kisungu moja moja ni wana wa Kenya.
Ndio maana ameresign.
Hapa Kenya hiyo Koome. Ruto tupe Koome one by one. Saa hii Koome ni raia. Tukipanga maandamano Koome lazima kuwe kwa barabara, upende usipende.
Anatujoin. Tutamaliza yeye.
Koome lazima kuwe kwa barabara. Yeye ni raia. Na yeye ndiye atakuwa mbele. Akule Matiang'i vile alikuwa na order, alitoa order wetu waende wakufe.
Koome ashikwe.
So Mr. Songa Songa, Koome ameresign jana, alafu Wakenya wanasema wanataka Koome aende ICC.
Koome ashikwe.
Unadhani itakuwa ni rahisi Koome kushtakiwa?
Hai.
Tunangoja akujiwe.
Juu ni mtu ni mkubwa wa serikali, kwanza amekuwa mkubwa wa serikali.
Mkubwa ni nani? Mkubwa kwa nyumba yake. Hata mimi ni mkubwa kwa nyumba yangu.
Kubwa ni Wakenya, Wakenya ndio wakubwa.
Mkubwa ni sisi.
Nasema hivi, huyu jamaa pelekwe bwana hata ICC. Mimi siwezi trust ICC. Watuletee huyu kijana hapa Kenya.
Koome.
Koome, wadeclare tumpe tu.
Kuja kwa ground.
Wakenya wamwamulie bana.
Bwana saa hii tumeamua.
Kuja street.
Kenya ni Kenya. Kenya bila hawa vijana wadogo si Kenya.
Si Kenya, exactly man.
Mimi mama yangu saa hii kitu amebaki naye ni kifo. Hakuna mtu analea.
Kenya ni sisi.
Mimi ndiye ananipigia simu msaidie na pesa. Mimi pia sina, nitampeleka wapi? Ukirudi nyumbani mama parara, wewe umeparara. Bibi ameparara, kila kitu ameparara.
Jameni.
Tumeparara.
Ah,
Tumeparara.
Nilisema juzi mafuta ya Nivea imebakia kwa kina Ruto.
Ruto ni sweet. Na Ruto ni ndege tu anapanda.
Mafuta ya Nivea imebakia kina Ruto. Sisi napaka ng'ombe. Nilipaka ng'ombe when I was in high school, when I was in primary.
I'm still fucking people.
Tena niko nje nipake ng'ombe. Kwani tumelaniwa hapa Kenya?
Wale tunapaka people.
Iwezekani, iwezekani. Namwambia Koome, hauna bahati hapa Kenya. Ukipenda kuja uniue kili songa songa, mimi nikanakaa tu hapa Soweto. Unaona bunge la Jacaranda sasa inaenda kasi, tupatane Jacaranda ya Chandaria. Na akikuja tu bila risasi mkono, atajua mimi pia nimekula ugali.
Kabisa.
Alilala kwa nyumba siku ngapi? Kama mimi. Akikuja tu bila hakuna training alienda. Mimi nitamkula tu hii one by one mpaka chini.
Hiyo ni IG, former IG Koome ndo unaambia.
Anamwambie hakuna mkono amesoma.
Former IG Koome ndo unaambia.
Hivi tu wapeleke nipeleke, sisi wote ni wanaume.
Kabisa.
Vile anapea mtu mimba, mimi pia napea mimba.
Wewe na Koome.
Mimi na Koome.
Kabisa. We know the way.
Hey, sikudanganyi. Sikudanganyi, mahali imefika vile ako na ndevu niko na ndevu.
Ni kuanguka nayo.
Sikudanganyi, sisi wote ni wanaume. Na tulale kwa nyumba siku ngapi? Ine ine.
Kabisa.
Kabisa.
Mkono mkono. Mahali imefika uogopi mtu. So long as hajakuja na risasi peke yake.
Tumekasirika. We are mad.
Na akikuja na risasi na nitumie vitu zangu nilikuwa natumia high school. Nikiinama tu kidogo ipande juu, nitaanuka na huyu jamaa design nyingine hajawahi ona.
Kitambo.
Mimi nimechoka na huyu jamaa sana. Anasumbua polisi, anasumbua nini?
Raia.
Raia.
Mwananchi.
Si kidogo.
Bwana Kenya sasa ukienda Kenya inanuka tu damu.
Hakuna hata
Walai.
Enda Kware, Kware inanuka damu ya binadamu. Wanakuna kitanuka kama binadamu. Binadamu inanuka kuliko punda. Unaona kwa wanyama zote punda ndio inanukanga. Lakini binadamu inanuka kwa punda mara ngapi?
Milioni.
Enda upite Kware.
Unamaanisha hii mambo yote ni IG Koome.
IG Koome ndiye mkubwa wa polisi. Yeye ni ex sahi. Sitaki story zake. I cannot discuss about IG Koome. Mimi sitaki.
kuja kwa ground tumsalamie.
Mimi achana mimi.
Saa vile inafaa.
Mimi sijui hata kama mtu umejua wameua watu wengi.
Tunataka kujua kwake.
Sijui hata sometime
Tume nao.
Relocation.
bwana wa Kenya watu wakitangaza maandamano, tuendeni bwana,
Tunataka kujua kwake.
Kabisa.
tuendeni. Wacha mambo ya unakaa kwa nyumba wewe, kazi yako ni kuona wanaume wenzako. Tuendeni maandamano, tutoe hao watu.
Alafu tukuwe na freedom. Baba, bado nataka kumwambia Raila Amolo Odinga.
Baba nyamaza.
Baba, mimi ni supporter wako. Ya Raila Amolo Odinga. Baba, wewe tulia.
Nyamaza.
Wewe nyamaza.
Atulie.
Ukiona hata tunakufa wote, Kenya itabaki na yako, yako tu. Kuna Wakenya wako ng'ambo watakuja watasana hapa. Kuna Wakenya wengine wako South Sudan watakuja tena hapa. Lakini baba, wewe tulia.
Yeah, alale
Wewe kula fruits yako. Ni hivi. Baba, kinataka kumwambia ya mwisho. Baba ni mwalimu ya maandamano. Unaona? Na exam ni Ruto. Unasikia hapo? Na sisi ni student.
wanafunzi.
Unaona?
Tunajua kuibia.
Sasa tukifanya exam, baba ndiye alifundisha, akiruhusa tunatoa, huyu ni mwalimu.
Na tumelearn.
Akiruhusa unachukua.
Na tunajua kuibia.
Unaona? Sasa exam ni Ruto. Nataka kumwambia baba, tukipita exam, wacha kukuwa na chuki. Tukipita exam kila mtu anafurahi ni aje? Baba, tukipita exam ni Ruto.
Anafurahia.
Wewe piga tu hivi, piga tu sasa.
Kweli.
Baba, hii nafasi ni yako.
Kabisa.
Jameni.
Tukisawa Ruto sisi tuta discuss pale chini waseme sasa tupee nani?
Sio nakula mkate nusu kila saa.
Baba, onja kama Nelson Mandela no wende.
Kuna DP Gachagua hapo ndugu yangu. Deputy.
Mambo ya Gachagua sitaki kudiscuss hapa. Sawa?
Bwana mwambie.
Like father like son. Like father like what?
Like that.
Birds with the same feathers wana flock together.
Wana flock together.
Together.
Gachagua na Ruto wanaenda kama pamoja. Sitaki story kama hiyo.
Kabisa.
Unaweza sema nitoe maneno zingine sitaki. I don't want to talk about Gachagua.
Wache kutubeba
Lakini waambie ukweli.
Acha kutubeba
Sawa?
Ah, shukrani ndugu yangu.
ujinga.
Juu bwana, mimi nimekasirika mbaya sana.
Kata.